Kwa taasisi ambazo zinasimamia mpira hapa nchini ni kuwa fair. Hatuombi kupendelewa, hatuombi tupewe favor, tunataka tu watu wawe fair. Fair kwa maana kwamba kusimamia taratibu kama zilivyowekwa, taratibu ambazo zinawahukumu wote sawa. Tunachokiona sisi kama viongozi ni kwamba kama tumekuwa targeted, tunaona kabisa kwamba fairness haipo, na wakati huo huo sisi tukiadhibiwa pale ambapo tunakosea tena kwa haraka sana bila kupoteza muda, lakini hatuoni hayo yakifanyika kwa upande mwingine. Leo hii kila jambo likitokea kidogo, watu wanaoaminika kuwa washabiki wa Yanga wakireact tunapigwa fine kama alivyosema makamu mwenyekiti. Lakini tunaviomba hivi vyombo vinavyosimamia mchezo vijiulize kwa nini haya, kwa nini yanatokea, kwa nini washabiki wanareact kwa kiasi hicho? Kwa sababu haiwezekani tu mtu atoke nyumbani kwake aende uwanjani ili kufanya vurugu. Ina maana kuna mambo yanatokea pale ambayo kila mtu akiyaona anaona kabisa kwamba sio fair na mtu anahamaki. Kwa sisi tumechoka kupigwa hizi faini kama klabu, pamoja na kwamba kila mara tunawasihi mashabiki wetu, na natumia pia fursa hii kuwasihi mara nyingine tena kwamba wawe calm, wawe wastaarabu kwa kuheshimu mchezo wa mpira wa miguu, lakini inafika wakati inakuwa ngumu kuwaaminisha watu, kuwaeleza kwa kuelewa, kwa sababu wanaona yanayotokea uwanjani yako against wao, na sisi kama viongozi tunapata pressure kubwa kutoka kwao kwamba hatuchukui hatua yoyote, labda tumeshindwa, sasa wameamua wachukue hatua mikononi mwao. Hizi incidents ambazo amezizungumzia makamu mwenyekiti hapa, kama Mbeya City walipewa penalty dakika 93 ambayo ilikuwa halali, kwa nini Yanga wananyimwa penalty dakika 93 ambayo ilikuwa halali na mwamuzi alikuwa katika eneo hilo hilo? Sasa haya ndio watu wakiyatafsiri wanashikwa na hasira, wanafanya yale wanayofanya. Sisi hatuna uwezo, hatuna polisi wa kuwalinda watu wote pale uwanjani kwa reaction zao, lakini mwisho wa siku tunaadhibiwa kama club. Kwa tumechoka kuadhibiwa, pamoja na kwamba tunabeba dhamana hii ya washabiki wetu, lakini hili jambo liangaliwe kwa undani zaidi. Mamlaka zichunguze kwa nini waandishi washabiki wana react hivi. Lakini lingine tutaiomba TFF na mamlaka nyingine. Hii kama alivyosema makamu mwenyekiti, hakuna klabu kubwa hapa Tanzania kama Yanga. Kwa hiyo huwezi ukatudharau tu. Hata kama tungekuwa klabu ambayo imeanzishwa jana, as long as inashiriki ligi ambayo ina kanuni na taratibu na iko chini ya TFF, basi tunaomba TFF na sisi watupe haki yetu ya kutusikiliza. Tumepeleka barua nyingi sana TFF. Ni masikitiko makubwa, hazijibiwi. Hilo ndio jambo la msingi, hazijibiwi. Naweza nika mention tu hapa chache ambazo alizungumzia pia makamu mwenyekiti, swala la usajili wa Morrison. Tumeandika kwa maandishi, kwa barua. Basi hata kama tungekuwa hatuna pointi, labda pointi tuliandika kule ni mambo ya hovyo kabisa, wangeyapokea wakatujibu kwamba mmelezi issue 1 2 3, lakini tumefuatilia hizi issue hazina uhalali wowote, mambo yanaendelea. Kukaa kimya ni ishara ya dharau. Hata katika maisha ya kawaida tu, unamsalimia mtu kila siku, unamwamkia hakuitikii, unamwamkia hakuitikii, maana yake unapata jibu anakudharau. Sasa sisi tufanyaje? Twende wapi? Hii ndio shirikisho letu la soka, ndio mlezi wetu, ndio msimamizi wetu. Tutumie hatua gani nyingine zaidi ya hizi? Sasa tunaiomba TFF na vyombo ambavyo vinashughulikia mpira, kitendo cha kukaa kimya kwenye issues ambazo sisi tunaziraise kinatuonyesha kwamba kinatupa tafsiri nyingine, na tukisema tutafungiwa. Sasa yani tunakuwa kama watoto yatima katika nchi yetu wenyewe, katika ligi yetu wenyewe. Hatupaswi kuwa hivyo. Na nyote mnafahamu kwamba sisi tunatumia jitihada kubwa sana kuwatuliza mashabiki wetu, jitihada kubwa sana, lakini inafika wakati tunashindwa kutokana na matukio kama haya. Swala la Morrison baada ya ile kesi yake kuamuliwa na TFF iko wazi, aliamuliwa kabisa kwamba arudishe fedha ambazo alichukua kutoka Yanga. Mpaka leo kimya. Sisi hatuwezi kwenda nyumbani kwake tukamkamata tukamwambia tutupe fedha zetu. Hatuwezi kwenda kwenye benki akaunti yake tukachukua fedha. Tulichokifanya ni kuwaandikia wenye mamlaka ya soka ambao tunajua wao wana mamlaka ya kushinikiza hili, na kwa sababu wao ndio walimuagiza wafanye hivyo, hata kujibiwa tu. Sasa jamani, tuseme nini zaidi? Kwa haya yote yanatupelekea sisi tuone kwamba tumekuwa victimized katika mpira wa Tanzania, kiasi kitu ambacho si sahihi. Huwezi kuzungumzia mpira wa Tanzania, mafanikio ya mpira wa Tanzania bila kuweka klabu ya Yanga pale juu yake. Kwa hiyo narudia tena, hatuombi Kupendelewa. We are not asking for any favors. We are asking for fair play. Just be fair, guys, please, please. We are asking for fairness. Na mpira wa miguu hauchezwi chumbani, unachezwa wazi. Ukiwa fair utaonekana tu uko fair, na ukiwa hauko fair itaonekana tu kama hauko fair. Sasa tuombe pia na wenzetu waamuzi na kamati yao. Huwezi kuprove point yoyote kwa kuionea Yanga. Huwezi kuwa mkubwa kwa sababu sasa huu ndo referee bora mkubwa, referee mkubwa kwa sababu tu umeionea Yanga. Just be fair. Haya mambo tunaweza kuchukua madogo madogo, lakini yana tafsiri kubwa sana. Ndio maana hata kwenye mashindano makubwa ya Afrika hatupeleki hata mwamuzi mmoja. Mimi naamini sio bahati mbaya, wanafuatilia wenzetu kuona kwamba level zetu za uamuzi ziko katika hatua gani. Kwa hiyo hapa leo tumekuja kusisitiza jambo hili, tuwakumbushe mamlaka kama labda walisahau, sisi tuna wajibu wa kuwakumbusha kwa sababu sisi ni wanachama wao, tuna wajibu wa kuwakumbusha, na kwa sababu tumewaandikia barua mara nyingi na hawajatujibu, basi tukaona hatua hii inaweza kawa ni hatua sahihi, njia sahihi kupitia umma kwamba tuwakumbushe kwamba tunawaomba jamani, chonde chonde wawe fair. Swala la alilozungumza makamu mwenyekiti Haji Manara juzi tu kumoko kudharau brand ya Yanga, pia tumewaandikia wenye mamlaka, jamani, huyu mtu amepitiliza. Na kama alivyosema makamu mwenyekiti, wenyewe wote ni mashahidi, alimwattack personal kule Zanzibar, lakini kwa busara alizokuwa nazo na ueledi aliokuwa nao akakaa kimya tu, eh? Lakini yule mtu hata kuonywa tu, kuonywa hajaonywa. Tumemwandikia pia barua, jamani, amefanya 1 2 3 kuhusu brand yetu na kanuni zinakataza kufanya mambo hayo, basi hata kutujibu. Sasa hatutaki twende mbele zaidi, tunahofia watu wetu wanaweza wakareact zaidi ya hapo. Kwa tunaomba mamlaka zionyeshe kwamba zinatenda haki, zinaipa haki Yanga inapostahili, zinaiadhibu Yanga inapostahili. Tumeshaadhibiwa mara nyingi tu kwa wao kuamini kwamba tumefanya makosa. Basi pale ambapo kuna haki yetu pia tupewe, ili watu wao wa mpira, washabiki wetu waone kwamba kuna haki, ili hizi jitihada zetu za kuambia watulie, wawe watulivu, wafuate taratibu, zizae matunda. Tunahofia kama alivyosema Bwana Dismas, tunahofia kwamba siku moja inaweza ikaja ikawa chaos zaidi pale uwanjani. Nyie mashahidi, watu walishakungoa viti pale uwanjani. Waling'oa viti kwa sababu ya nini? Kwa sababu waliona kwamba, walihisi kwamba hakuna haki ambayo imetendeka. Sasa tusiendelee kuwapa washabiki sababu ya kufanya vurugu. Sisi tunawasihi tena mara nyingine na nyingine, mashabiki wetu wa kam, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wenye heshima kubwa, ni big big industry. Hatutaki sisi kuwa wa kwanza kudharau, lakini vyombo vyote vinavyohusika ili jambo waliangalie deep, waende deep, wasichukulie tu kuadhibu washabiki, lakini wajiulize kwa nini mashabiki wanafanya hivyo. Kwa kama kuna yote kati hapa ambaye anasababisha, basi achukuliwe hatua. Kwa hiyo nirudie tena na malizia kwa kusema kwamba sisi tunataka fairness.